Hii ni K-News habari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie hali ya nchi yetu kiusalama ni nzuri kama ulivyokwisha kusema kwa mkoa wa Mbeya, na tunaahidi, tunawahakikishia wananchi hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona uhalifu una nafasi yake katika jamii yetu, kuona wahalifu wana nafasi yao katika jamii yetu. Lakini huu pia ni ujumbe kwa wahalifu kupitia hadhara hii. Shughuli za kufanya ambazo ni halali ziko nyingi sana. Sasa siku zote nilikuwa nawaambia wahalifu popote pale walipo, siku za nyuma wakati naanza kazi kwenye nafasi hii, kwamba wahalifu wakae chonjo, saa ni mbaya. Naendelea kuwasisitiza, niliposema saa ni mbaya, saa inaendelea kuwa mbaya mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa mhalifu hakuna siku mhalifu atakuwa na nafuu. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwatunuku nishani.
Na kutunuku nishani ya utumishi mrefu.
Nawapongeza sana wale wote waliopata nishani hizo.
Naamini imethibitisha wazi kwamba mnafanya kazi nzuri, ndio maana mmeonekana na Mheshimiwa Rais siku ya leo imempendeza kupitia afande IGP kuwapa hizo nishani. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na tunawatakia kila la heri ili muendelee kufanya kazi zenu vizuri. Afande IGP, ni kuhakikishie sisi mkoa wa Mbeya, kwa maana ya kwamba chama ambacho ndio kinaongoza serikali, tunashirikiana vizuri sana na serikali ya mkoa, kwa maana mkuu wa mkoa, lakini na jeshi la polisi kwa kupitia kamanda wetu Kuzaga. Tunashirikiana vizuri na tunafanya kazi vizuri sana. Sisi tulikuwa tumelala usiku, lakini hatujui hawa watu wanakesha, iwe mvua iwe jua, wanahakikisha usalama wa mali zetu, lakini na usalama wa maisha yetu. Na tunaona wazi sasa hivi wafanyabiashara wanaweza kusafiri usiku na mchana kwa mabasi na hatuoni matukio yoyote ya utekaji na uvamizi. Hii inathibitisha wazi kupitia wewe afande IGP kwamba umepanga kikosi chako vizuri na ulinzi umeimarika. Na sisi kama wana CCM tunaamini kwamba ilani yetu inatekelezwa vizuri sana. Na hizi siku mbili tatu, afande IGP, lilitokea tukio hapa la mtoto kupotea na ilileta taharuki kidogo, lakini kwa umahiri wa jeshi la polisi, kwa maana kwa mkoa wa Mbeya chini ya kamanda Kuzaga, huyo mtoto ameweza kupatikana akiwa hai na yuko salama, na wale wote waliopanga zile njama wametiwa mbaroni, na hii inathibitisha jinsi gani jeshi liko makini. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono hizo juhudi. Na afande IGP, nitakuomba nimkabidhi afande Kuzaga hapa shilingi milioni 3 ili aweze yeye na wale walioshiriki kwenye hili zoezi la kumpata yule mtoto waweze angalau kuweka vocha na kunywa soda na kuthibitisha wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini mchango wa jeshi la polisi na tuko pamoja katika kufanya hii shughuli.
Niseme tu ndugu IGP, tusichoke, tuendelee kufanya kazi kwa sababu jeshi la polisi ndio jeshi linalolinda raia na mali zake. Tunavyosema kwamba ushirikiano, tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, maana yake ni kwamba wao peke yao hawawezi, lazima tushirikiane kwenye kutoa taarifa na kufichua wahalifu na watu ambao wanatenda mambo yasiyokuwa mema.
Kwa mimi niseme tu ndugu IGP, Kamanda Kuzaga kwetu Mbeya amepambana sana na wenzake na amefanya kazi kubwa sana kwa mambo mengi. Kwa kweli sisi kama viongozi wenzake tunaridhika na utendaji wake.
Nawashukuru sana kwa kuweza kuliweka hili wazi na kuliweka hadharani. Mmeliongelea katika mkoa wa Mbeya, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwadhihirishie mengi yanafanyika katika nchi nzima mazuri namna hii, ila ninashukuru sana kwa mikoa migumu kama wa Mbeya mnapoweza kuona kwamba kuna kazi nzuri inafanyika. Tuna mikoa ambayo ni migumu sana. Kwa hiyo sitagusa kule kwenu kwa sababu mmetoa pia nasaha ya nini tunapashwa kufanya, tunapashwa kuenenda namna gani katika maeneo mengine. Kwa maafisa wote waliohudhuria hapa na wakaguzi pamoja na askari wote, ninawaomba ili tuweze kufanya vizuri zaidi, huku tukikumbuka kwamba tuna maelekezo mengi ya Tume ya Haki Jinai ambayo yalikwisha kutolea. Bado naendelea kukumbusha na nitaendelea kukumbusha kila tunapokutana. Kikubwa ili tuweze kufanya utekelezaji mzuri zaidi ni kubadilisha fikra na mitazamo yetu. Kwa hiyo ninawaomba twende tukaongeze spidi ya ubadilishaji wa fikra. Najua kuna uzito wa binadamu kwenye mabadiliko ya aina yoyote, lakini na hakika kwa jinsi tunavyoongea kila siku mabadiliko haya yanaendelea kuwepo, hasa mabadiliko ya fikra na mitazamo. Nafahamu wote mna matamanio ya kuona jeshi la polisi linakuwa jeshi bora na lenye mifumo ya kisasa ya utoaji haki. Hivyo hatupasa kufanya yafuatayo kwa vitendo. Kwanza, kuwa tayari kupokea maboresho yanayochagizwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupitia maelekezo ya Tume ya Haki Jinai, hususani kwenye kupokea maelekezo hayo, maana kupokea peke yake napo kunaweza kuwa na tatizo, lakini tuyapokee maelekezo hayo, na si kuyapokea bali kuyapokea kwa vitendo, na kubadilika kifikra na kimitazamo kwa kutenda kama wenye mali ili kuwa sehemu ya maboresho yanayoendelea kutekelezwa. Ni lazima tuwe sehemu ya maboresho ambayo yanaendelea kutekelezwa.
Hii ni Knews Habari.